Hayo yalikuwepo hapa. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu, maana si kwa akili wala kwa nini, ila ni Mungu mwenyewe ndiye aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kabla sijaendelea na maelezo mengine zaidi, naomba nimkaribishe mwangalizi wetu, atakuja kumkaribisha baba yetu mpendwa. Baba yetu ametutembelea, amekuja amekuja kwenye mkutano kututia moyo kama watoto wake. Kwa hiyo askofu wetu amefika mahali hapa. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi makubwa sana. Naomba nimkaribishe mwangalizi, atamkaribisha baba yetu kwa dakika 2, atatupungia mkono na kusema maneno mawili.
Haleluya! Piga kelele za shangwe kumshangilia Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi. Juzi mhubiri amehubiri, akaagiza anga liwe wazi na wachawi waache uharibifu. Sifiwe. Vibali vyao vikafutwa. Ndipo maana mimi nikasema anga hili, mkuu wa anga ameangukiwa na kitu kizito. Hali yake inavyoonyesha kupona sio rahisi. Tayari dalili zimeonyesha hatunaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameshinda. Sema amina. Sema amina. Kama ambavyo mkurugenzi amesema, mimi nasimama hapa kwa shukrani. Naamini sauti yangu inafika huko. Nasimama hapa kwa ajili ya kushukuru kama mwenyeji kwa niaba ya section ya Ulembe pamoja na kamati yangu. Tunawashukuru wageni wetu mliyekuja mkakaa siku 7 hapa kwa ajili ya kuihubiria Injili mahali hapa. Kwaya mbalimbali kutoka section mbalimbali. Mungu awabariki. Sema amina. Mungu awabariki, tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, Bwana atawalipa. Mbegu iliyopandwa mahali hapa itasimama siku zote. Itaendelea kusababisha kanisa liendelee kusimama vizuri. Leo tumekuwa nao kwenye ibada, wamekuja. Kwa hiyo tunaamini na wengine wataendelea kuja. Ndugu zangu, kazi yenu sio bure. Wabariki ndugu zangu wa Njombe, hata wabariki ndugu zangu wa maeneo mbalimbali ambayo mmekuja. CMF, Mungu awabariki. Haleluya! Jeshi sio jeshi kubwa, taifa kubwa. Haleluya! Mungu awabariki sana, taifa kubwa. Ninawashukuru sana kwa hayo. Lakini leo tumetembelewa na baba yetu wa jimbo, baba yetu wa kiroho amekuja kutufata baada ya kazi nzito. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli ninashukuru sana Baba Askofu kwa ujio wako. Ujio wako unatabiri kutakuwepo kanisa kubwa sana kwenye huu mji. Nikushukuru kipekee kwa ajili ya kuachilia Wakristo kutoka pale Njombe mjini ili waje wapige kambi hapa tusaidiane kazi. Kwa kweli wamekuwepo hapa kwa muda wa siku 7. Wanasafiri kwa nauli kubwa. Nimeamini kanisa hilo ni la kimisheni Ni la kiinjilisti pia ni la kimisheni, maana wamekaa mahali hapa, wako huru kabisa, mazingira wala hayafanani na ya wao mkoani, lakini nimeshangaa wako huru kabisa. Yaani hawa ni wamisheni, lakini wanaume wana biashara zao na wanawake wana biashara zao, wameacha, wamekuwepo hapa. Kanisa hilo ndilo litakalosababisha kutia nguvu makanisa ya humu pembeni. Naona mpaka kwenye runinga injili inahubiriwa. Kwa kweli nimshukuru kipekee mwinjilisti wetu wa kitaifa na mama askofu wa jimbo kwa ajili ya kuwaleta hawa NYTV waweze kuendelea kufuatilia kinachoendelea mahali hapa. Wameurusha mkutano huu kwa muda wote, upo humo hewani. Ni kweli leo unaenda kufungwa, lakini kwenye mtandao unashika kasi. Nimeona viewers wanaoendelea kutembelea kwenye mtandao wanazidi kuwa wengi. Muda mchache tu wanaangalia wengi, na wengine wanatafuta mawasiliano. Kuna mambo makubwa yanaenda kutokea mahali hapa. Kwa hiyo ni mkutano ambao hautafungwa kwa maana ya kwenye kuendelea kuhubiriwa kwenye vyombo vya habari, kwa maana ya teknolojia yetu ya sasa. Injili itaendelea kuhubiriwa, Kipengere imetajwa mpaka Ulaya sasa. Kwa hiyo nikushukuru sana Baba Askofu kwa ujio wako, unaleta uzito mkubwa na mimi sasa unanipa wepesi. Ninaomba, nimemkaribisha mwinjilisti wa kitaifa wiki zima mpaka nimeathiriwa kama niwe mwinjilisti na mimi. Kuna athari fulani imenikuta. Lakini nikuombe jioni ya leo unisaidie, utakuja utausalimia mkutano huu ambao ni jimbo lako unalolichunga, unalolisimamia, ndio waliopo hapa kutoka maeneo mbalimbali, kutoka section mbalimbali, lakini most of them, wengi wao ni kutoka katika kanisa lako wewe mwenyewe. Ninadhani kabisa unajua. Pamepata heshima kubwa, gari zilizopakiwa hapa ni za mamilioni. Jamani, pepe, angalieni, angalieni, tupeni macho muangalie huko, magari yaliyopakiwa ni ya mamilioni. Yesu wetu ni tajiri, mpigieni Bwana makofi. Mameneja wa SIDO wako hapa, polisi wako hapa, walimu wako hapa, watu wa aina mbalimbali wako hapa. Ni mkutano uliozingirwa na usalama mkubwa sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mungu akubariki Baba Askofu kwa kanisa unalolilea, ni kanisa la kiinjilisti. Nikukaribishe uweze kuwasalimia wanako na unisaidie kumkaribisha mwinjilisti wetu wa kitaifa ambaye atakwenda kufanya hitimisho la mkutano huu leo. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Amina.
Amen, amen. Watu wa Kipengere, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa sana, hasa ninaposimama mbele ya watu wa Mungu. Nyinyi wote ni watu wa Mungu. Bwana anawataka. Nitoe shukrani kwa viongozi walioandaa mkutano huu, mwenyekiti na kamati yako, mwangalizi na kamati yako, wachungaji, watu wote nyie mliotoka maeneo mahali mahali kuja kushiriki mkutano huu wa baraka. Mungu awabariki sana. Sisi hatukuwepo, mimi sikuwepo, lakini kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa pamoja na ninyi. Tulikuwa tunawaombea sana na tunaamini mji wa Kipengere umepokea baraka kubwa sana. Watu wa Kipengere tumewaombea na hatukuomba mabaya, tuliomba mema, kwamba Mungu awatembelee awe na ninyi. Jambo moja tu limebaki kwenu, kumpa Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Mwandishi wa habari, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mno, unafanya kazi nzuri. Hata kama sikufika hapa, nilikuwa nauangalia mkutano huu, na habari zake za mkutano huu zimeshafika mbali. Unajua mhubiri ni mke wangu, najivunia. Nyumbani nimeona watu wakimpigia simu kutoka maeneo mbalimbali, wengine Dar es Salaam, wengine wapi, wanaambia tuombee, na alipoombea wamepokea miujiza ya uponyaji. Jamani, Yesu anafanya kazi, hafungwi na umbali wala mazingira. Mungu ni wa ajabu sana. Usingeweza amini kwamba mhubiri aliyehubiri Kipengere wa Dar es Salaam amejua na ameona kuna msaada fulani naweza kuupata, akapiga simu kwa mhubiri na akamwombea akapata muujiza. Kama utabaki, utabaki wewe mtu wa Kipengere. Na kualika, Yesu yupo na anatembea kwenye viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tumekuja watu wengi. Mimi nimetembea na mgeni hapa. Huyu ni mwalimu wetu wa chuo cha Biblia pale Mbeya, na tumekuwa naye pale kanisani. Akasema hapana, lazima nifike kwenye mkutano, sitaki kupoteza muda, maana huu wakati tunakula wa mhubiri. Sasa kabla sijamleta mhubiri, naomba mwalimu mzuri, wachungaji unaoona wanatokea wazuri na wainjilisti, ni kazi ya watu hawa, aje asalimie kwa ufupi, kisha tumlete mhubiri. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana Baba Askofu kwa kunipa fursa hii. Naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Nimejisikia vizuri kuwa pamoja na nyinyi katika jioni hii ya leo. Askofu alivyoniaga kwamba anakuja huku kwenye mkutano, nikatamani na mimi nije nimsikilize mama askofu anavyohubiri. Na nimejisikia vizuri. Bwana awabariki sana. Jina langu naitwa Mchungaji Eugene Sinkamba, ni mwalimu wa chuo cha Biblia pale cha Southern Bible College pale Mbeya mjini. Bwana awabariki sana. Asante sana askofu.
Asante sana jamani, hizi ni baraka za mkutano. Sasa kwa heshima kabisa, sipendi kuwa na maneno mengi. Tunakwenda kumleta mwinjilisti wetu wa kitaifa, naye atakuwa akituletea ujumbe kutoka kwa Bwana. Basi naamini utakuwa unapiga makelele na shangwe anapokuja. Asante sana, asante sana. Tuombe kwa ajili ya mkutano huu. Baba wa mbingu na nchi, tunakupa utukufu. Wewe ndiwe Mungu, tena ndiye uliyetembea katika viwanja hivi siku zote, ukisema na watu hawa kupitia mtumishi wako, na leo siku ya mwisho anasimama kunena habari zako. Naomba Yesu, shuka mwenyewe, uwepo katikati ya viwanja hivi, uwepo wako Mungu ukazunguke. Wewe unajua namna ya kuganga roho za watu, unajua Mungu namna ya kusema na watu. Sema nao jioni hii kupitia mtumishi wako. Tunamuinua kwako, mpake mafuta na nguvu na uweza katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kazi zote za yule mwovu, tunazivunja na kuziharibu katika ulimwengu wa roho. Mungu, thibitika na kuonekana sasa katika jina la Yesu Bwana wetu. Naomba na kushukuru, amen. Karibu mhubiri.
Asante. Haleluya. Haleluya mkutano. Nipungie mkono hewani namna hii. Kama unaniona hapa nilipo, hebu tusalimiane hewani namna hii. Haleluya. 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 Mkutano huu umekuwa ni mkutano wa baraka. Mkutano huu Mungu ameonekana kwa viwango. Haleluya. Bwana amekuwa mwema akiokoa. Bwana amekuwa mwema akiponya. Bwana amekuwa mwema akiwafungua waliofungwa. Haleluya. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana. Nitoe shukrani za pekee Washiriki wote wa mkutano huu toka tumeanza siku ya kwanza Jumatatu mpaka leo. Mungu awabariki sana. Mpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Kipekee kabisa ni washukuru idara ya wanawake walioandaa huu mkutano. Ninaomba tumpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Pia ningependa kuwashukuru uongozi wa section, mwangalizi pamoja na kamati yake. Ninaomba niwashukuru sana sana, mmeonyesha ushirikiano toka tumeanza huu mkutano, mmekuwa bega kwa bega nasi. Ninaomba tumpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Kipekee kabisa ni ushukuru mkutano wote na washiriki wote wa mkutano huu. Mungu awabariki sana. Kuna watu wamejitoa, walikuwa wanalala hapa, kulikuwa kuna baridi sana, lakini bado hawa watu hawakukata tamaa, wakasema lazima kieleweke. Wamelala hapa toka siku ya Jumatatu mpaka leo hawajarudi nyumbani. Mungu awabariki sana sana sana. Kipekee kabisa nimshukuru NYTV. Mungu akubariki sana ndugu yetu. Tumekupenda, kazi yako ni njema na tutaendelea kukutumia. Mungu awabariki, akubariki sana sana sana. Bila kuwasahau watazamaji wetu wa channel yetu nzuri ya NYTV. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mkiufuatilia mkutano huu. Lakini jioni ya leo nimshukuru sana Baba Askofu, mtumishi wa Bwana, mchungaji, msimamizi wa jimbo la Njombe Kusini. Mungu akubariki sana, maana karibu 80% umeuwezesha huu mkutano kufanikiwa. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini vile vile nikushukuru sana kwa ajili ya kunipa kibali kutoka nyumbani kuja kuhubiri hapa. Mungu akubariki. Ninakushukuru sana sana Baba Askofu. Asante sana. Vile vile nikushukuru mgeni wetu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuja kukutia moyo. Ubarikiwe sana mgeni wetu. Tunakushukuru sana. Lakini kipekee kabisa ni shukuru serikali ya kijiji kwa ajili ya kutupa nafasi kuja kuihubiri Kipengere ili iweze kumjua Yesu. Serikali ya kijiji, mwenyekiti mtendaji pamoja na mabalozi wote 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 kwa ujumla, tunawashukuru sana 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 sana. Ninaomba hebu wote tuinue mikono yetu juu tumshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya kijiji. Piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Asante sana. Baada ya hayo, nipende kumshukuru Mungu kwamba nitakuwa na muda mfupi tu, wala sio muda mrefu wa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikushukuru mtu wa Kipengere na watazamaji wote wa NYTV kwamba umekuwa pamoja nasi kwenye mkutano huu. Nipende kukushukuru sana. Ninaamini umepokea ujumbe kutoka kwa Bwana. Mungu akubariki sana popote ulipo. Ubarikiwe sana sana sana. Toka Jumatatu tumekuwa tukizinena habari njema za ufalme wa Mungu katika mkutano huu. Toka Jumatatu tumekuwa tukizinena habari za Yesu kwenye mkutano huu. Mungu awabariki sana sana sana. Siwezi kurejea mahubiri yote yatoka Jumatatu, lakini nirejee Tu kwa kifupi kwamba Jumatatu tunapoanza mkutano nilihubiri habari za kusudi la Yesu kuja duniani. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, na kwamba kile kilichopotea ni wewe na mimi, kwamba Yesu aliacha enzi yake mbinguni akaamua kuja duniani kuja kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nimekuhubiri kwamba hata sisi tumetoka Njombe, tumekuja kutafuta roho za watu zilizopotea. Tumekuja kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Tumekuja kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha kazi zetu huko, tumeacha shughuli zetu huko, tumeacha mambo mbalimbali huko, tumekuja tukuhubiri Injili ili uweze kumjua Yesu, kwamba ile siku ya mwisho usije ukaangamia. Habari hizi na maneno haya yamesikika masikioni mwako. Bwana Yesu akusaidie, nasi tutaendelea kukuombea. Lakini nipende kuwashukuru wale waongofu wapya, wale waliookoka. Mungu awabariki sana. Ninaomba muendelee na Yesu, wala asiwepo mwenye kuwakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nirejee kwenye ujumbe wetu wa jana niliohubiri, uliokuwa unazungumzia habari za Sauli, kwamba Sauli alikuwa ni mtu aliyeshughulika na kanisa. Sauli alishughulika na kanisa. Yeye alilitafuta kanisa kwa namna zote ili kutaka kuliangamiza. Lakini baada ya kuwa yeye ameshughulika sana, bado tunaona kwamba Yesu aliweza kumtokea huyu Sauli na kumwambia kwamba Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ndipo yule Sauli akasema, ni nani wewe Bwana? Yesu akamjibu akamwambia, mimi ni Yesu unayeniudhi. Ndipo tunapata zile taarifa ya kwamba baada ya kusikia hayo maneno, Sauli alikuta kuna mwanga mkubwa umemtokea, ndipo akadondoka pale chini na akawa haoni wala hanywi kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Sauli, Biblia inasema kwamba yeye alishughulika sana kulifuatilia kanisa la Mungu. Jana nikakuhubiri kwamba usishughulike kumfuatilia mtu wa Mungu. Utafika mahali pabaya, utaingia mahali pabaya, utaangamia, utaangamia. Usishughulike. Na nikakutangazia kwamba wote waliowafuatilia watu wa Mungu wengine wamekufa kabisa. Halo! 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 Injili ya Yesu inapohubiriwa watu wanaponywa. Injili ya Yesu inapohubiriwa watu wanafunguliwa. Injili ya Yesu inapohubiriwa watu wanawekwa huru, mbali na dhambi, mbali na mateso, mbali na kuonewa. Watu wanaponywa magonjwa yao, wenye mapepo wanafunguliwa, shetani kuzimu anachanganyikiwa, mapepo yanakimbia. Hizo ndizo habari njema tulizozileta kwenye mji huu. Haleluya! Usiendelee kuteseka tena, usiendelee kuhangaika tena, usiendelee kulia tena. Yupo Yesu jioni ya leo aweza kuyagusa maisha yako. Yupo Yesu jioni ya leo aweza kuyaponya maisha yako. Yupo Yesu jioni ya leo aweza kukusaidia. Yupo Yesu jioni ya leo aweza kukutana na shida zako. Yupo Yesu jioni ya leo aweza kukomesha kilio chako cha miaka mingi. Haleluya! Leo ninaenda kuwa na ujumbe mfupi kabisa kutoka katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3 hadi wa 14.
Nitaenda kusoma. Biblia inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nimeona nikuhubiri kwa habari ya dalili za siku za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeona nikuhubiri kwa habari ya dalili za siku za mwisho. Nimesoma maandiko yanajieleza vizuri sana. Biblia imezungumza katika kitabu cha Mathayo kwamba Yesu hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, Bwana, tunaomba utuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia kwamba kutakuwa na tetesi na matetesi ya vita, kutakuwa na mambo mengi yameorodheshwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Asema nanyi mtasikia vita mahali mahali, mataifa yataenda kupigana na mataifa mengine, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa mahali mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi hayo yote tumeshayashuhudia, lakini vile vile nimesoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:1-5. Pale napo tumesoma habari za siku za mwisho kwamba lakini ufahamu neno hili kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watapenda pesa, watakuwa wenye kujisifu, watakuwa wenye kiburi, watakuwa na chuki. Yani mambo mengi pale yameorodheshwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nimeona nikuhubiri kwa habari ya siku za mwisho, kwamba hii dunia kwa sasa kwa macho yetu tumeshashuhudia kwamba dalili za kurudi kwa Yesu zipo karibu, zile zilizonenwa katika Biblia. Yesu karibu anarudi. Habari za kurudi kwa Yesu zipo karibu, zile zilizonenwa katika Biblia tunaziona hadharani. Tumeshuhudia mataifa yanavyofanya vita. Leo hii tumekuwa tukisikia Ukraine na ile nini na Urusi vile wamekuwa wakifanya nini, wakipigana kwa muda mrefu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumeona matetemeko, ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Kumekuwa na njaa, ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yesu alisema kwamba muonapo hayo mjue kwamba mimi nipo karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muonapo hayo mjue kwamba mimi nipo karibu. Muonapo hayo mjue kwamba mimi niko mlangoni.
Ndugu zangu, watu wa Kipengere, dunia iko mwishoni. Dunia iko mwishoni. Mimi ninachojua, inawezekana kuna mambo mengine yamekushika wala hayana msingi. Nataka nikwambie, utaukosa ufalme wa Mungu kwa sababu ya kuyashikilia mambo ya dunia hii. Utashindwa kumwona Bwana kwa sababu ya kuyashikilia mambo ya dunia hii. Utashindwa kumwona Bwana kwa sababu ya kuyashikilia mambo ya dunia hii. Dunia hii imemeza wengi, dunia hii imeangamiza wengi, dunia hii imepoteza wengi. Jioni ya leo, bila kupoteza muda, nikusihi kwa jina la Bwana, mkimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana kwa namna moja au nyingine umejisahau, umejisahau. Sikiliza habari za Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, Biblia inasema kwamba walikuwa wakila na kunywa hata wasijue tukio lile la kuja kugharikisha ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Siku za Nuhu watu walikula na kunywa, na walipoambiwa maneno ya Mungu hawakuweza kujali, hawakuweza kujali. Inawezekana hata wewe ukawa miongoni mwa hao. Nikusihi kwa jina la Bwana, nikusihi kwa jina la Bwana. Siku zile Nuhu alipowahubiri watu kwamba jamani, acheni kuyaishi maisha ya dhambi, acheni kuyaishi maisha ya dhambi, walipuuza kama unavyoweza ukapuuza wewe. Lakini ile siku ilipofika, ile siku ya gharika ilipofika, wale watu Biblia inasema waliangamizwa, waliangamizwa, waliangamizwa kwa maji. Haleluya! Hatuna sababu ya kuomba hayo, hatuna sababu ya kuomba hayo, hatuna sababu ya kuomba hayo. Usisubiri dhiki ikukute ndipo umkimbilie Yesu. Haleluya! Unapoyasikia maneno haya, unapoyasikia maneno haya, hebu yaweke ndani ya moyo, yaweke ndani ya moyo, yaweke ndani ya moyo. Huu sio wakati wa kujisahau. Yesu karibu anarudi. Huu sio wakati wa kujisahau. Yesu karibu anarudi. Huu sio wakati wa kujisahau. Yesu karibu anarudi. Haleluya, haleluya. Nikuulize mtu wa Kipengere, kama hutafanya maamuzi ya kuokoka, utakuwa wapi milele na Bwana? Kama hutafanya maamuzi ya kuokoka, utakuwa wapi milele na Bwana? Maana Yesu ndiye anayesema kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa wewe ukiikana kwamba hakuna kuokoka duniani, basi wewe una matatizo. Usisubiri kusomewa Biblia, usisubiri kusomewa Biblia. Biblia isome mwenyewe. Haleluya! Watu wengi wanapotea kwa sababu wakienda kanisani wanasubiri kusomewa Biblia. Maandiko hawayajui, maneno ya Mungu hawayajui, na utaangamia, utaangamia kwa sababu wewe unabaki unasubiri kusomewa Biblia kanisani. Biblia isome mwenyewe, uyajue maandiko. Tumekwambia kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hello, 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 hello. Juzi nimekwambia kwamba watu wengi wamekuwa wakienda makanisani, lakini dhambi ziko pale pale. Watu wengi wamekuwa wakienda kanisani na kwa waganga wa kienyeji wanaenda. Watu wengi wamekuwa wakienda kanisani, lakini dhambi ziko pale pale. Watu wengi wamekuwa wakienda kanisani, lakini uzinzi uko pale pale. Ndugu yangu, Mungu hachangamani na wazinzi. Mungu hachangamani na wenye dhambi.
Hebu muulize jirani yako, hivi kwa nini uidanganye nafsi yako? Kwa nini uidanganye nafsi yako? Mwambie jirani yako kwamba hivi kwa nini uidanganye nafsi yako? Hivi wapi na wapi unakunywa, unalewa na kanisani unaenda, unategemea zile sala za msibani wanapokuzika ndipo zitakupeleka mbinguni? Hazitakupeleka mbinguni. Zile sala, hata wasali sala zote hazitakupeleka mbinguni, hazitakupeleka mbinguni. Nakataa tena, hakuna andiko la namna hiyo, hakuna andiko la namna hiyo. Hello, hello. Yaani wewe ukiona unakunywa, mbingu huna. Ukiona wewe ni mzinzi, mbingu huna. Ukiona unaenda kwa waganga, mbingu huna. Ndio maana watu wengine unakuta kila siku Jumapili wanaenda kwenye kitubio, kila siku Jumapili wanaenda kwenye kitubio. Yaani unafanya dhambi kwa maksudi ukitegemea kwamba kuna kitubio Jumapili. Mungu huyo sio mjinga kiasi hicho. Huyo Mungu sio mjinga kiasi hicho. Huyo Mungu sio mjinga kiasi hicho. Haleluya, haleluya. Acha kujisahau ndugu zangu, acheni kujisahau, usije ukaangamia kama zile siku za Nuhu. Acheni kujisahau. Unapoona unakula na kushiba, usije ukaangamia kama zile siku za Nuhu. Acha kujisahau, ewe Mtanzania, injili hii isikike masikioni mwako. Injili hii isikike masikioni mwako. Injili hii isikike masikioni mwako, maana hapa tumeleta habari njema za ukombozi wa roho yako, kwamba usije ukaangamia, kwamba usije ukaangamia. Haleluya! Mbinguni hatuendi kwa kibali cha dini. Mbinguni hatuendi kwa kibali cha dini. Mbinguni tunaenda kwa kibali cha utakatifu. Tunaenda kwa kibali cha utakatifu. Tunaenda kwa kibali cha utakatifu. Haleluya! Mbinguni watu wa Kipengere, Yesu karibu anarudi. Utasema nini? Utajitetea nini? Utasema nini siku ile? Je, utasema ukusikia? Haleluya, haleluya, haleluya. Acha kupotea huko kwenye dini. Acha kupotea huko kwenye dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Haleluya, haleluya. Halo, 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 halo. Huna sababu ya kushikilia dini inayokuacha na magonjwa yako. Huna sababu ya kushikilia dini inayokuacha na msiba wako. Huna sababu ya kushikilia dini isiyoweza kukupeleka mbinguni. Huna sababu ya kushikilia dini inayokuambia kunywa kidogo lakini usilewe. Hivi wewe unaelewa kwamba yani kunywa tu huko unaweza ukawa hufanyi lolote, kutakupeleka motoni? Halo, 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 halo. Ikimbia dunia, mtu wa kipengele. Ikimbia dunia, mtu wa kipengele. Dunia inadanganya, dunia inadanganya, dunia inadanganya. Dunia imeua wengi, dunia imeua wanaume, dunia imeua wanawake, dunia imeua wasichana, dunia imeua wasomi, dunia imeua watu wenye pesa, dunia imeua makundi na makundi ya watu. Ikimbia dunia, ikimbia dunia.
Salimisha maisha yako kwa Yesu. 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 Hebu usije ukafanana na Sodoma na Gomora. Usije ukafanana na kipindi kile cha Nuhu, maana wale watu walijisahau. Usiwe miongoni mwa wale ambapo gharika ilipofika iliwaangamiza wote. Ndugu zanguni wa Tanzania, dunia iko mwishoni. Dalili za kurudi kwa Yesu zote zimetimia. Dalili za kurudi kwa Yesu zote zimetimia. Injili hii ifike masikioni mwako, ufanye maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Neema ya Mungu imefunuliwa kwenu enyi watu wa Kipengere, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila aina, kukataa ubaya wa kila aina. Neema ya Mungu imefunuliwa kwenu. Neema ya Mungu imefunuliwa kwenu. Haleluya. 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 Mungu akubariki. Baada ya maneno haya, nikuombe pale ulipo usimame. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mwema. Alikuja kwa ajili yetu. Alikuja kwa ajili ya watu wenye shida. Alikuja kwa ajili ya watu wenye matatizo. Alikuja kwa ajili ya watu wanaolia. Alikuja kutukomboa kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye vifungo vya giza, kutoka kwenye mikono ya shetani. Yeye alikuja kutukomboa. Jioni ya leo nikualike mkutano mzima popote ulipo, naomba tusogee karibu kabisa hapa. Tusogee karibu kabisa hapa. Tusogee karibu kabisa hapa. Dunia iko mwishoni. Usipoyasalimisha maisha yako leo, usipoyasalimisha maisha yako leo, hiyo itakuwa ni shida. Huwezi jua shetani amekupangia nini rafiki. Huwezi jua shetani amekupangia nini. Huwezi jua shetani amekupangia nini. Nimeshuhudia shuhuda nyingi hizi siku nilizohubiri kwamba watu wengi walikuwa na mateso, watu wengi walikuwa wapo kwenye vifungo, watu wengi walikuwa wananyanyaswa na mashetani, lakini walipomkimbilia Yesu aliwafungua na kuwaweka huru. Niwaalike mkutano wote, msogee karibu kabisa, msogee karibu kabisa. Ninyi ni watu wazuri mnaolisikiliza neno la Mungu. Ninyi ni watu wazuri mliokubali kuacha mambo yenu na kuja kusikiliza habari za Yesu. Hizi tunaziita ni habari njema, habari za ufalme wa Mungu, habari za ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi wakati huu tunapoenda kuhitimisha, imekuwa ni utaratibu wetu kutakia baraka mkutano na kukiombea kijiji cha Kipengere kwamba Mungu akibariki, kwamba Mungu achilie baraka. Wakati huu niende kumwomba.
Tuinamishe nyuso zetu nipate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ambaye umetupa fursa watoto wako kuwepo mahali hapa toka siku ile ya Jumatatu mpaka siku hii ya leo ambayo ni siku ya saba. Na sasa Bwana, ambapo mjakazi wako amemaliza kwa ajili ya kunena neno lako na kwa lengo la kutaka baraka zako Bwana ziendelee kukaa mahali hapa, tunakusihi Bwana Yesu umimine mbaraka wako katika wote wanaokaa katika kijiji hiki, wanaume na wanawake. Bwana, gusa mioyo yao ili wapate kukujua wewe, maana ni wewe uliyewaumba na ni wewe ambaye umewaruhusu kuvuta pumzi yako, umewaruhusu jua lako liwaangazie, umewaruhusu kukanyaga ardhi yako. Na sasa Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu aguse mioyo yao ipate kukugeukia wewe. Tunatamka neno la baraka katika maisha yao, tunavunja laana, Tunavunja mikosi, tunavunja aina yoyote ya vipingamizi, roho za uchawi, roho za uzinzi, roho za ulevi na aina zote za mbinu za shetani tunazivunja na kuzilaani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka baraka zako Bwana kwa ajili ya kijiji hiki, baraka upande wa mashariki, baraka upande wa magharibi, baraka upande wa kaskazini, baraka upande wa kusini, na kila eneo la sehemu hii likatamarakiwe na wewe Bwana. Neema yako ikapate kufunika kijiji hiki, neema yako ikapate kuzifunika kijiji hiki, hata kuwavuta watu wako wapate kukujua. Maneno yako yanasema hupendi mtu yeyote apotee. Bwana, unapenda watu wote wafikirie toba ili waje wakuone. Na watu wa Kipengere, hupendi mtu mmoja yeyote apotee. Unapenda wanaume hawa na wanawake hawa na watoto hawa na vijana hawa wote wakugeukie wewe, na ndio maana tunawaleta mikononi mwako Bwana. Tunatamka neno la baraka, baraka zako zenye kutajirisha, baraka zako zenye kuinua, baraka zako zenye kuwavuta watu wako wapate kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wakabidhi mikononi mwako hata maneno ambayo mjakazi wako ameyanena toka siku ya Jumatatu, najua hayatakurudia bure, yatafanya kazi katika mji huu, yatafanya kazi katika kijiji hiki, maana Bwana hakuna mbegu nayo iruhusu ikaanguka chini na kupotea. Asante kwa sababu zitazaa matunda, nyingine 30, nyingine 60 na nyingine 100. Hiyo ndio maombi yetu Bwana, maana wewe Mungu umeleta baraka katika mji huu. Baba, ninakushukuru nikiyakabidhia ya machache mikononi mwako. Asante kwa mjakazi wako, maana utaendelea kumtumia kama chombo. Ni katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Ombe askofu wangu na baba yangu, uje unisaidie kuongoza sala ya toba hawa watu wa Mungu wanaosema kwamba ninatamani ile siku ya unyakuo niwe miongoni mwa watakaonyakuliwa. Ninatamani ile siku ya unyakuo niwe miongoni mwa watakaonyakuliwa. Haleluya, haleluya. Asante, karibu.
Umefanya vizuri sana kuja hapa, na Mungu anakuona, anakutazama. Ndio maana amesema yule atakayenikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu wa mbinguni. Hujasikia vibaya kuja. Sasa fuata maneno haya kwa uaminifu. Yesu yuko hapa. Sema, e Yesu, nimesikia habari zako, nimesikia neno lako, nimekuja kwako. Naomba Yesu nisamehe, nisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu chako cha uzima. Nitakase Bwana, nioshe Bwana kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu.
Iliyomwagika kwa ajili yangu.
Gusa maisha yangu, uniponye Bwana, uniponye na laana na mikosi na balaa.
Gusa maisha yangu, uniponye Bwana, uniponye na laana na mikosi na baraha.
Asante Yesu kwa kuniokoa, nami nimeokoka.
Asante Yesu kwa kuniokoa, nami nimeokoka.
Amen.
Amen.
Hiyo sala Yesu ameisikia na anakwenda kufanya kitu kwako.
Nitaomba wale watu wenye shida msiondoke. Unaumwa, una shida, una tatizo, Yesu alikuja kwa ajili ya watu wanaoteseka. Naomba ninyi msogee mbele. Sogeeni mbele sasa, tunataka sogeni mbele huko. Nataka tufanye huduma ya maombi. Tunataka tufanye huduma ya maombezi kwa wote sasa.
Wewe ni mponyaji, wewe unafungua vifungo, unaweka huru watu katika jina la Yesu.
Rikashakarabo, ritekeseke, rikaraboshe, katika jina la Yesu. Namleta mama huyu mikononi mwako.
Magonjwa, udhaifu, nguvu mbaya, mamlaka za adui, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ng'oka, hama, achia magonjwa, maumivu, laana na mikosi na balaa, hayaondoka.
Namleta mama huyu mikononi mwako. Jehova Jireh, Jehova Nisi, mwaminifu Mungu wa milele. Mungu, jina lako limetukuka. Jina lako limetukuka. Jina lako limetukuka. Namleta mama huyu mikononi mwako.
Ng'oka, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, Hama kwa jina la Yesu.
Natamka ulinzi na utetezi katika maisha yake. Naachilia neema, naachilia neema, Naachilia neema katika maisha yake, naachilia neema katika maisha yake, naachilia neema katika maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toeka kwa jina la Yesu. Nguvu mbaya ninakuamuru, hayang'oka, hayang'oka, hayang'oka. Toeka, toka, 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 toka. Tunaziharibu kazi za giza, tunaharibu mamlaka za adui, tunabomoa ngome za giza.
Toka nje roho za kuzimu katika jina la Yesu. Nazivunja kazi za ibilisi, mamlaka za kuzimu, pepo haya, toka, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Ng'oka, toeka, achia mtu huyu. Haya, chomoka, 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 nenda, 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 hama, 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 achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, moto, moto juu yenu, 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 toka nje.
Toeka, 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 toeka katika jina la Yesu.
Yesu ni moto ulao, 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 Yesu ni moto ulao.
Tunaziharibu kazi za ibilisi, tunaharibu mamlaka za ibilisi, tunaangamiza kazi za ibilisi, tunateketeza roho chafu, tunaziangamiza mamlaka chafu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakatakata vifungo, nakatakata vifungo, nakatakata vifungo, vifungo vya nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, nguvu za ulogi, toka!
Toeka katika jina la Yesu. Roho za mateso zilizotesa watu hawa kwa miaka mingi, achia, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia maisha yake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana katika